Mpaka wanaondoka, mambo yao ambayo wameyafanya ndani ya Young Africans na kwenye uwanja yanafahamika na kila mtu anakuwa ni shuhuda wa kuyaelezea. Kwa hiyo nadhani huu ni wakati wa kuendelea kuyashuhudia ya Ramovic, then baadaye kuja kuyaelezea. Simchambui kocha wangu, ila ninachojua kocha wangu ni German Machine. Nasubiri kuona mbinu za Kijerman zikienda kwenye kikosi cha
Mbinu za Kijerumani zikienda katika kikosi cha Yanga. Zaidi unaweza ukatoa chochote kuhusiana na aliyosema ALI KAMWE, mfano kama tukielekea kuna upande wa masuala ya jezi ya shilingi 50,000, unadhani kwamba kwa bei ile kitanzania Tanzania kwa mashabiki wa Yanga itakuwa affordable?
Ni bei ambayo tushaizoea kwenye timu yetu tunapokuja swala la timu ya taifa, timu ya taifa tena. Swala la jezi za Yanga za kimataifa. Sasa jezi za Yanga za kimataifa utataka ujue 30,000. Ni jezi ambazo huu ni msimu wa tatu kama sio wa nne. Yanga tumekuwa tukinunua jezi hizi kwa shilingi 50,000. Kwa swala la bei sina doubt nalo. Mimi nadhani tusubiri kikubwa kwenye hiyo tarehe 26 siku ya mchezo wetu, siku ya Dube Day. Ni siku maalum kwa ajili ya mtoto wa mwanamfalme Prince Mpumelelo Dube. Siku hiyo mimi uwanjani nakuja ki Prince Prince. Yaani nakuja ki Prince Prince. Ogopa sana mtu anapokuja uwanjani ki Prince Prince. Kocha tunaye na tunatamba naye na kocha msaidizi kama anasema saa 8 anakuwa Jangwani. Anakuwa tuko live tukimshuhudia kocha wetu msaidizi Ramovic akiungana na huyo kocha mpya msaidizi wa saa 8 wakutane karibu.
Bwana wanasema kwamba pale bwana mmepigwa.
Sasa mimi ndo maana nimekujibu short, sijataka kuchambua sana, sijataka kukupa uongo. Nimekwambia Tanabi alikuja hana rekodi. Hata huyo Gamondi alikuja akiwa miezi mitano nyuma hajafanya kazi. Kwa hiyo tusubiri, acha tuje kuona kitu kitachowekwa uwanjani na mwalimu. Kusema hamna kitu wakati kocha ameenda South Africa. Mbona wewe sio kocha South Africa?
Na maanisha mwana wa mfalme
Prince wewe hujawahi kumuona Dube akifunga akiwa na Azam?
amefunga.
Hujawahi kumuona Dube akifunga akiwa na Yanga mwanzoni mwa msimu? Amefunga. Ronaldo anakaa mechi 9 mechi 10 afungi. Messi anakaa mechi 9 10 afungi. Kina Benzema ashakaa mpaka mechi 12 hawafungi. Mayele mwenyewe na huyo ukubwa wake wa Yanga ashakaa mechi 11 za FA, za ligi na klabu bingwa hakuwahi kufunga. Sasa wewe unashangaa nini Dube kukaa mechi 10 bila kufunga? Ni vitu vya kawaida kwenye mpira. As long as ushamuona Dube akifunga. Tena akiwafunga hadi timu kubwa, ashafunga Simba, ashaifunga Yanga, ashafunga timu moja ya kimataifa akiwa na Azam FC. Sasa una doubt vipi ubora wake? Yanga hatuwezi kumsajili mchezaji ambaye kwenye eneo la ushambuliaji ambaye ni mfungaji na hafungi. Anafunga sasa yuko kwenye kikosi cha Yanga, amepitia tu hiyo sisi ya kukosa magoli. Ukisema tumepigwa tutakushangaa. Hata watu wa Simba wenyewe wanajua Dube akiondoka sasa hivi Yanga, wanasema Dube amefeli Yanga. Hawasemi Dube Yanga wamepigwa, kwa sababu wote wanajua ubora wa Dube. Simba binafsi washafungwa na Dube zaidi ya mara tatu mara nne. Sasa unasemaje tumepigwa? Sema usajili hapa haijalipa au 1 2 3. Lakini swala la Prince Dube kufunga Yanga ni swala tu la muda, na ataanza hiyo siku yake ya siku ya Dube tarehe 26 dhidi ya hao El Hilal. Unapopata goli la kuamsha morali ya kwako mwenyewe kama mchezaji kwenye mechi kubwa kama El Hilal, ni jambo kubwa sana la kuvutia. Na kuwafunga El Hilal sio kuwafunga KMC. Kuwafunga El Hilal goli moja ni sawa na kufunga magoli. Na hiyo siku inshallah Prince Dube anarudi kwenye ubora.
Hiyo siku inshallah Prince Dube anarudi kwenye ubora wake. Je, tutegemee na wale wachezaji ambao tulikuwa hatuwaoni kwa muda mrefu, since Nasreddine aondoke wakacheza mechi kadhaa then wakawa hawaonekani pia, mfano kina Kibwana.
Yaani hilo ni 100, hilo ni 100%. Hilo ni 100%. Sababu mojawapo ya kumuondoa Gamondi kikosini kuleta kocha mpya. Gamondi ni kocha ambaye plan A ikifa hawezi kutumia plan B. Silaha zake zikiwa hazipo kwenye uwanja wale key players anateseka. Wote ni mashahidi, mechi ya kwanza Baka kadi nyekundu kateseka, mechi ya pili Baka na hiyo nyekundu ina Jobu na miss mechi kwa sababu ya kadi za njano. Aucho ameshuka kidogo. Huo ndo wakati ambao Nabi alikuwa analeta kina Mkali kina Shwabo na unaona, lakini kama alikuwa anaamini tu kwenye kikosi A, kikosi A kikishindikana kikosi B kupa matokeo mazuri. Kwa hiyo huyu kocha tumezingatia pia hilo eneo, nategemea kuliona hilo eneo likishine. Hizi Yanga Shwabo akitoka akiingia Aucho viwango vinapishana tu kidogo. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuleta kocha kwanza wa Kijerumani. Tunajua mbinu za Hans Flick anazotumia Barcelona. Barcelona hakuna mchezaji hata mmoja anajiaminisha namba moja. Leo unamuona Pedri anaanza, kesho unamuona Gavi anaanza. Kesho unamuona Casado anaanza, kesho kutwa unamuona Lamine Yamal anaanza. Kwa hiyo tumeleta kocha ambaye anajua kufanya rotation kwenye kikosi, kocha ambaye plan A ikifa plan B anaitafuta na maisha yake. Tegemea kuona matokeo kwenye kocha ya Yanga.
Last Born tunaweza tukamalizia na hii ambayo kidogo ilitupa mashaka kidogo na baadhi ya wachambuzi. Mmoja kati ya mchambuzi ambaye ni mkubwa, siwezi kuimention hiyo media kwa sababu hainiruhusu mimi mwenyewe kuimention, alisema kwamba ukiachana na hivyo kuna baadhi ya wachezaji ambao Yanga hawakutakiwa kuwasajili, yani ni sawasawa kama wameshusha grade yao na kama walifanya kuikomoa tu timu pinzani. Akawa mention wakiwemo kina Mkude, kina Koka Maji, kina Jan Oto Malega. Je, wewe unadhani unaweza ukaafikiana naye kuhusiana na hilo swala au
Nadhani pia umemficha sana huyo mchambuzi, lakini I guess anatokea Bukoba vijijini. Yaani I guess umemficha, lakini najua anatokea Bukoba vijijini. Jana kuna mchambuzi aliposti mpaka tiketi ya kocha wa watu huko yuko Algeria. Sijui saa 5 na kutua airport. Sasa kama mtu anaweza katafuta ile tiketi ya uongo ya ndege angeaminisha watu kwamba kuna kocha fulani anakuja Yanga, ni kitu ambacho ni cha uongo. Hata hao kumchambua Mkude kusema amefeli Yanga, Chama amefeli Yanga. Brother, hakuna mchezaji yoyote wa Yanga sasa hivi mpaka mechi tulizocheza kwenye namba za tatu kushinda Chama. Tunasema vipi Yanga tumechukua Chama kutoka Simba kuja Yanga tumelipa. Itakuwa tu hivi tu.
kwa Kamati
Bwana, yani sasa mchezaji kufeli sehemu A sio big deal. Shida mchezaji unamchukua kweli quality. Tungekuwa sasa hivi tumeenda kumsajili mchezaji wa ndondo ungesema Yanga tumefeli. Tumemchukua Dube, alikuwa na namba nzuri na alikuwa anaonekana ni mshambuliaji mzuri. Tumemchukua Chama, hakuna mtu yeyote asiyejua umuhimu wa Chama kwenye kikosi cha Simba ilivyokuwepo. Tumemchukua Shadrack Boka, alikuwa anamweka mpaka Valentin Nouma pale FC Lupopo bench. Tumechukua mchezaji kama Yao Kouassi, tumechukua mchezaji kama Mkude. Ni wachezaji wazuri. Mkude kazima mechi ya Mamelodi, kila mtu alikuwa anashangaa. Kwa hiyo hawa wachambuzi, hata Yanga iwe na shida kiasi kipi, lazima watakuja na jambo baya kwa Yanga. Kwa hiyo isikutishe wala isikuogopeshe, naamini kwamba Yanga wamesajili kwa bidii.
Kuna tetesi za Miklawi kuja Yanga.
Yeyote tu ambaye viongozi wa Yanga wanaona anafaa kwa ajili ya kikosi cha Yanga, sisi tunabariki uwepo wake na kuja kwenye kikosi cha Yanga. Wao wamechukua kwa mapendekezo yao na sisi tutachukua kwa mapendekezo. Unajua msitaki kufananisha scenario ya Kagoma na Lameck. Yanga tukimchukua Lameck ni sisi. Wao kumchukua Kagoma ni wao. Yaani mimi sio muumini wa kufanya hizo comparison na ushindanishi kwenye mpira. Mimi sio muumini.
Shukrani sana, pamoja.
Shukrani sana.